Naitwa Simon Mkondya, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, lakini pia ni mwanzilishi wa kijiji cha kilimo cha vanilla ambacho ni kikubwa kuliko vijiji vyote duniani ambacho kinaitwa Vanilla Village Zanzibar. Mwaka jana kama mnakumbuka, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa pale Dubai kwa ajili ya kutafuta wawekezaji, lakini pia kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu au kutangaza bidhaa zetu ambazo ziko hapa nchini Tanzania. Baada ya muda, kampuni ya Vanilla International Limited iliona fursa kubwa sana pale Dubai, hasa hasa fursa ya mazao ya kilimo, hususani zao la vanilla. Kwa maana ile eneo la Mashariki ya Kati ni mahali ambako viungo au spices zinakuwa zinatumika kwa ukubwa sana, kama ambavyo umekuwa ukiona katika maduka mbalimbali ya vipodozi kunakuwa na perfume nyingi sana zinazotokea katika nchi za Kiarabu. Sasa vanilla ni nini? Vanilla ni zao kama ilivyokuwa mazao mengine, lakini tofauti ya vanilla na hayo mazao, kinachokuwa kinatofautisha ni ile thamani kubwa ya hilo zao la vanilla. Ujue vanilla ni zao ambalo ni la pili kwa bei duniani baada ya zao la saffron. Kwa rekodi ambayo imerekodiwa mwaka 2017, vanilla iliuzwa kwa dola zaidi ya dola 500 fedha ya Kimarekani, ambayo hiyo inazidi milioni 1 fedha ya Kitanzania. Vanilla ni mmea ambao wenyewe unanyonya mimea mingine ili uweze kuishi, yaani una tabia ambayo ni parasite. Yaani vanilla ukiipanda mahali inahitaji iwe inanyonya mimea mingine ili iweze kukua kipindi kile ikiwa inaendelea kutambaa. Ndio maana katika kampuni ya Vanilla International Limited kwenye kijiji chake cha Vanilla Village Zanzibar ambacho kiko pale Bungi Miembe Mingi, kwenye mashamba ya Wizara ya Kilimo tumepanda milonge, yani miti ya aina mlonge takribani milioni 7 kwa ajili ya kuruhusu mmea wa vanilla uweze kutambalia hapo. Na kwa nini mlonge? Mlonge unatoa oksijeni nyingi sana kwa ajili ya kupunguza mabadiliko ya kiinchi, lakini pia mlonge ni superfood. Yaani mlonge ni chakula kikubwa sana. Kwa hiyo vanilla ikiwa inatambaa kwenye mlonge inakuwa inanyonya ule mlonge. Kwa hiyo vanilla ni superfood, inakuwa pia inanyonya mlonge ambao pia ni superfood. Katika Tanzania vanilla ilianza kulimwa katika kanda ya Ziwa Victoria, na katika plani yetu ya kampuni ya Vanilla International Limited, kulingana na kuona Watanzania wanahitaji kupata elimu kwa ukubwa sana, especially baada ya kuona kuna mabishano makubwa sana, kwa nini bei ya vanilla ni kubwa sana, tuliona kwamba tuanze kufanya semina ya kuwaelimisha Watanzania kutoka kwenye kanda ambayo walianza kulima hiyo vanilla. Kampuni yetu imeandaa semina katika wiki hii siku ya Jumamosi tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 katika mkoa wa Mwanza, katika mji wa Mwanza Katika hoteli ambayo inaitwa Gold Crest Hoteli ambayo iko hapa Mwanza. Nichukue hii fursa kuwaasa Watanzania, kuwaasa watu wa kanda ya Ziwa Victoria waweze kuja kuseminishwa, waweze kujua umuhimu wa kulima zao la vanilla especially katika nchi ya Tanzania. Kwa nini tumeanza na Mwanza? Ni kwa sababu tulianzisha shamba la mfano hapa Mwanza. Hilo shamba la mfano limeonekana kufanya vizuri kuliko mashamba yote ambayo tumeanzisha hapa nchini. Katika kijiji cha Bupamwa, kata ya Mwamashimba, wilaya ya Kwimba, pale tumeanzisha shamba kubwa takribani heka 3 za kilimo cha vanila, na mahali pale vanila imekuwa kwa haraka sana na imeweza kuzaa ndani ya miezi 6, tofauti na maeneo mengine ambapo ilichukua zaidi ya mwaka mmoja kuweza kuzaa. Kwa nini tunasisitiza na kuhamasisha Watanzania walime vanila? Ujue ukilima vanila ni mmea ambao una uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo ukiwekeza kwenye kilimo cha vanila utaenda kufaidi wewe, mtoto wako, lakini pia mpaka mjukuu. Na pia hiyo vanila inahitaji eneo dogo sana, na ukitumia eneo dogo sana manake ni kwamba utakuwa umeepusha migogoro ya ardhi na pia utakuwa umeokoa mazingira katika nchi. Kwa hiyo tungependa Watanzania wahudhurie katika semina yetu ambayo inaenda kufanyika hiyo tarehe 14 siku ya Jumamosi kuanzia saa 6 mpaka saa 9 alasiri. Tuseme shime shime, watu kutoka taasisi mbalimbali, watu viongozi wa serikali, viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla wahudhurie katika semina ambayo inaenda kufanyika hapa Gold Crest Hoteli Mwanza, hususani vijana ambao wamemaliza vyuo na shule katika maeneo mbalimbali. Niwaambie kwamba wakiweza kuingia kwenye kilimo cha vanila itakuwa ni ajira sahihi sana. Lakini pia serikali za wilaya, serikali za mkoa ihamasishe sana kilimo cha vanila, kwa maana vanila ni zao ambalo linaitwa labor intensive. Ni zao ambalo linatoa ajira kwa ukubwa sana, kwa maana shamba la vanila likiwa linakuwa na pia likiwa linatoa maua, inahitajika vijana wengi sana ili kufanya pollination kwenye maua au kufanya uchavushaji wa maua ya vanila. Lakini pia kama haitoshi, kuna 10% ambayo imekuwa ikitolewa na halmashauri za miji na majiji na halmashauri mbalimbali. Ile 10% ningesema sehemu sahihi ya kuwekeza ni kwenye kilimo cha vanila. Kwa nini? Kwa sababu ukiwekeza kwenye vanila ile pesa haipotei. Ile pesa itaenda kuishi kwa muda wa miaka 60, tofauti na biashara ndogo ndogo. Lakini kwa kilimo cha vanila kijana akiwekeza, kwanza watunzaji wa ile vanila wanakuwa ni wataalamu wenyewe. Kampuni ya Vanilla International Limited, sisi tunatunza lile zao ambao tumekulimia kwa muda wa miaka 60. Na endapo kutatokea changamoto yoyote ya hasara, sisi tunamfidia yule mtu aliyewekeza kama ni kijana, lakini pia tunampatia na 50% kama faida. Lakini kwa kampuni ya Vanilla International Limited inaitisha vijana waje Kuomba nafasi za kuweza kuchavusha maua na kutunza mashamba ya vanila ambayo yako pale Vanilla Village Zanzibar, Bungi Miembe Mingi kwa Bihole Kilimo katika wilaya ya Unguja Kati na mkoa wa Kusini.
Tunaona changamoto kwa mazao mengine kuliwa na wadudu, kudumaa na kadhalika, ambayo mwisho wa siku ni chanzo cha hasara kwa mkulima. Vipi kwa zao hili la vanila?
Ujue zao la vanila kama ilivyokuwa mazao mengine lina changamoto zake, lakini changamoto ya vanila ni moja tu. Vanila ni zao linaloongoza duniani kwa kuibwa. Kwa hiyo changamoto ya uwizi ndiyo kubwa kuliko changamoto zote. Na kwa nini vanila inaibwa sana? Ni kwa sababu bei ya vanila ni kubwa sana, takriban shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Sasa mtu anafikiria akiiba vanila akajaza kwenye koti lake la kubwa au mifuko ya koti takriban kilo 2, anaweza kununua at least pikipiki au bodaboda moja. Na maeneo mengi ambayo nalima vanila, kuna watu wengi ambao wametiwa ulemavu pale. Case study ni pale Nyakibimbili Bukoba. Mahali pale kuna watu ambao wametiwa ulemavu kwa sababu ya wizi wa vanila. Lakini pia ukienda pale Misenyi Bukoba utakuta kuna watu wamelima vanila na wamezungusha fensi ya umeme. Vanila haihitaji madawa, haihitaji mbolea ya viwandani, lakini pia vanila haihitaji palizi. Kwa maana vanila majani yakiota na miti kiota, kile kinakuwa ni chakula cha vanila. Kilo 1 ya vanila kwa pale Ajma Free Zone Dubai ni zaidi ya shilingi milioni 2 fedha ya Kitanzania. Kama kampuni ya Vanilla International Limited inakwenda kununua vanila kwa kilo 1 kwa shilingi milioni 1, na tunafanya hiyo kwa mkataba ambao unaitwa legal binding, yani mkataba wa kisheria ambao unatambulika.
Hivi shamba moja lina uwezo wa kuzalisha kilo ngapi za vanila? Na vipi kuanza kuandaa shamba mpaka kuvuna ni muda gani na kwa gharama gani?
Zao la vanila ni kwamba ukiwa umelipanda linafanya kukua na linakuwa linatambaa kwa takribani miezi 7. Likitambaa kwa miezi 7 hapo unakuwa unaweza kuvuna miche ya vanila. Miche ya vanila ni biashara kubwa sana duniani kwa maana inatumika kwa ajili ya kupanda. Na mashamba yote ambayo unaona vanila duniani yamepandwa kwa njia ya kupanda matawi au miche au malando. Lakini pia kama haitoshi, baada ya mwaka mmoja na kuendelea, vanila tunaanza kuvuna matunda yake. Yale matunda ya vanila yanakuwa ni ya kijani. Unavyozidi kuyafanyia hatua au kuprosesi, ile vanila inabadilika na kwenda kwenye rangi ya chocolate. Na ukiona chocolate na ile rangi, ile ni rangi ya vanila. Kwa maana matumizi ya vanila ni pamoja na kutengenezea chocolate, kutengenezea zile keki za harusi, kutengenezea perfume zile ambazo ni ghali sana. Dubai nimekuta kuna perfume inauzwa zaidi ya shilingi milioni 17. Perfume hiyo ni mara zinaingia 10 kuweza kupata lita 1, manake ni milzi 100 tu, inauzwa kwa milioni 17 fedha za Kitanzania katika ile Dubai Mall. Lakini pia vanilla inatumika kutengenezea madawa ya binadamu kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali. Pia kama haitoshi, wanasayansi wavumbuzi wakubwa wa kisayansi wanatumia vanilla ili kusudi kuweza kubusti akili zao na kuweza kumaximize memory au kumbukumbu katika vichwa vyao. Sisi wenyewe tumeweza kufanya utafiti kwa kuwapatia watoto wawili ambao walikuwa wanalingana darasani. Mtoto mmoja aliyetumia vanilla kwa takribani miezi 2 alionekana kumzidi mwenzake takribani mara mbili kwa uwezo wa kufikiri, lakini pia na kwa uwezo wa kumbukumbu. Niseme kwamba wananchi wa Tanzania na pia wananchi wale ambao wanatoka nje ya nchi na kuja kuwekeza na kampuni ya Vanilla International Limited wamekuwa na mwamko wa ajabu sana. Kwa nini nasema wa ajabu sana? Ndani ya miezi 6 tumeweza kuwa na shamba kubwa kuliko mashamba yote duniani. Vanilla imekuwa ikilimwa Madagascar, Komoro, lakini na maeneo mengine. Ndani ya miezi 6 tumeweza kuwa na shamba ambalo halipatikani popote pale duniani isipokuwa Vanilla Village Zanzibar, ambayo ni Bungi Miembe Mingi kwa Bihole Kilimo. Kwa hiyo Watanzania mpaka sasa hivi takribani 1200 wameweza kuhamasika na wameweza kulima vanilla kwa kuanzia square mita 40, ambao tunapanda miche 40, ambayo hiyo miche 40 ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya kilo 8. Na hilo shamba la square mita 40 ambayo inakuwa ni ndani ya greenhouse, gharama yake ya kuwekeza ni milioni 2. Lakini baada ya mavuno mtu anaweza kapata zaidi ya milioni 8 na ataendelea kuongezeka kipato kila mwaka kulingana na kwamba vanilla ni mmea ambao unaishi kwa muda wa miaka 60. Na hivyo tunasema uwekezaji wa vanilla ni lifetime project.